Napata nafasi ya kuzungumza na mzazi hapa. Mama, naomba tuzungumze kidogo. Wewe bila shaka ni mzazi, nimekuona ukizungumza hapa na umeketi mbele, nizungumze nawe. Majina yako tafadhali?
Mimi naitwa Marieta.
Tazame kamera pale.
Okay, naitwa Marieta Sebastiani, Mrs.
Ndio.
Kaole.
Aha. Kwanza hongera kwa kuchukua maamuzi ya kumpeleka mtoto kusoma nje ya nchi.
Nashukuru, asante.
Tumekuja hapa kwa ajili ya mafunzo training, kabla hajaondoka upate taarifa za kutosha. Umepokea vipi mafunzo haya?
Nimepokea vizuri sana kwa sababu ni kuna sintofahamu nyingi unapokuwa unakuja unaongea labda na mhudumu peke yake au kwenye intaneti au vyanzo vingine, lakini ni vizuri na hivi tukiwa tumekusanywa kwa pamoja, kila mmoja ambaye ana lucky point fulani anapoiulizia mwingine naye anakuwa anajazilizia. Kwa hiyo mimi niwashukuru sana na niwapongeze, ni kitendo cha ushujaa pia kwa sababu unapoweza kusema kwamba nawaleta watu wote namna hii, ina maana umejiamini. Yeah, umejiamini.
Aha, sasa nataka kufahamu kabla ya training hii nini kilikuwepo kichwani na baada ya training hii nini kimekuja kichwani sasa amesema kwamba kumbe kuna uwezekano kwenda kusafiri.
Unajua kunakuwa na maswali mengi unapokuwa peke yako kama mzazi. Kuna vitu vingi. Je, mtoto atafikaje? Vipi habari za accommodation? Labda hizi training za hapa na pale, mtoto ndo kwanza anakwenda nje ya nchi inakuwaje? Lakini tunapoitwa hivi na kuambiwa kinaga ubaga, inaondoa zile nani zote, maswali yote na kuwapa watoto ujasiri. Na kuna vitu vingi ameviongelea hapa kuhusiana na mambo ya ajira, kujipambanua kama mwanafunzi, usijifanye tu kama ni international student, lazima ujifunze na lugha za watu wengine na nini. Hivyo vitu vyote ni vya muhimu sana katika maisha. Yeah.
Majina yako tena?
Majina yangu naitwa Marieta Sebastiani, ya, tuseme Kikude, lakini ni Mrs. Kaole.
Nikushukuru sana kuongea nawe. Nikutakie kazi njema na safari njema nyumbani.